Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard wama lakum min duni Allahi min waliyyin wala nasir. Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl waman yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a sabil. Wadda kathirun min ahli al-kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min 'indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wa aqimu ssalata wa atu zakah wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Chochote tunachokifuta katika Qur'an au tunachokusahaulisha, huwa tunaleta kilicho bora kuliko hicho au tunaleta kingine kama hicho. Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwani hujui ewe mtume au hujui ewe mu'min kwamba Allah anaweza kila kitu? Maana ya aya ni kwamba ma nansakh min ayatin au nunsiha, tumesema nasakh ni kuondoa hukumu ambayo ilikuwepo mwanzo na ikaletwa nyingine badala yake. Yani waliletewa hukumu fulani Waislamu, ikafanya kazi kwao kwa muda, halafu hukumu ile ikaja ikaondoshwa. Kitendo hicho wakatumia fursa Mayahudi kuwababaisha watu kwamba mnaona kigeugeu hichi kinaashiria haya maneno ni ya Muhammad anazua mwenyewe. Allah hababaishi kama hivi maneno yake, akileta maneno yamenyooka na hayapitwi na wakati. Sasa watu wanaopenda kutumia akili zao, maneno kama haya yanaweza yakawaathiri wakayumba. Lakini wale ambao Allah kawakirimu imani na thabati wanajua hikma ya kufanywa mabadiliko hayo. Kwa hiyo ili kuwasaidia wale ambao nyoyo zao nyepesi na elimu zao haba, Allah akashusha hii aya, kwa sababu hata hao wenye imani haba wanaamini Qur'ani ni wahai anashushiwa mtume. Kwa hiyo wakisikia kuna wahai umeshuka, wanathamini hichi kitendo kwamba haya ni maneno ya wahai, yanasaidia imani zao. Allah akasema ma nansakh min ayatin au nunsiha ma nubaddilu min hukmi ayatin, Tunachokibadilisha chochote katika hukumu ya aya, kwamba tulishusha aya fulani ikasomwa na wakaifanyia watu kazi, alafu tunaleta aya nyingine kwenye jambo lile lile inasema tofauti. Tunapofanya hivyo, ma nubaddilu min hukmi ayatin fanughayiruhu biakhar au nunsiha ya Muhammadun, tunachokifuta au kukibadilisha katika hukumu ya aya au tunachokusahaulisha tukakitoa moyoni mwako ewe Muhammad, yani namhuha min qablik min qalbika, hii nunsiha, tunakusahaulisha, ni maana yake namhuha min qalbika, tunaifuta hiyo hukumu yenyewe moyoni mwako. Sasa Mtume alikuwa kila kitu anahifadhi moyoni, kikiondolewa kule moyoni alikohifadhi hatokisoma tena, na kama hatokisoma tena itakuwa hatotoa agizo hilo tena kwa watu, litasahaulika. Kwa hiyo Allah anamwambia, ninapofanya hivi, naati bi khairin minha, nikisema ninaondoa hukumu hii ninaleta bora zaidi kuliko niliyoiondoa, kwamba hiyo itakuwa ni bora kwa mazingira hayo yajayo kuliko ile iliyoondoka. Au mithliha, au inaweza kuwa hii hukumu iliyoondolewa inaletwa kama ile, lakini ile iliyoondolewa na hii mpya, hii ni bora zaidi kuliko iliyoondolewa. Naati bi khairin lakum minha ya ayyuhal mu'minun, naati bi khairin lakum minha, tunapoondosha hukumu fulani, naati bi khairin lakum minha, tunakuleteni nyinyi kilicho bora kuliko tulichokiondosha. Ayyuhal mu'minuna, enyi waumini. Bima huwa anfa'u lakum min alajili wal ajil, tunachokileta kinakuwa ni bora na chenye manufaa zaidi kwenu kwa dunia yenu na akhera yenu pia. Imma ubora wenyewe aidha utakuwa biraf'i almashaqqati ankum. Hukumu ya kwanza ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya utekelezaji wake, ina mashaka nzito. Kwa hiyo tunaiondosha ile nzito kwa kukuondoleeni mashaka, tunaleta nyepesi. Au biziadati al-ajri wathawabi lakum, au inakuwa ni bora zaidi kuliko ile ya nyuma, kwa sababu hii ya pili mtakapoitekeleza itakuwa ina ziada ya ujira na thawabu kuliko ile ya kwanza. Yani mnaletewa kitu bora chepesi chenye manufaa zaidi kuliko kile cha kwanza. Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwani hujui kwamba Allah anaweza kila kitu? Kwa hiyo hata haya wasiseme ni ubabaishaji wa Muhammad, haya ni maamuzi ya Allah. Allah anaweza kufanya kila kitu. Na huko nyuma tunakotokea Allah amesema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Maneno ya watu hayamrejeshi nyuma akaona haya. Kupiga mfano anapoongea unaofanana na mbu na ulioduni kuliko mbu. Kwa hiyo kila kitu Allah anaweza kufanya. Bado waumini waamini huyu mtume wao ni mjumbe wa Allah na anayoyasema ni maagizo anapewa, si mawazo yake kutoka kichwani. Allah kila kitu anaweza kufanya. Alam ta'lam ayuha almukhatabu, kwani hujui ewe unayesemeshwa, anna Allaha alimun hakimun qadiru, hujui kwamba Allah ni mwenye ilmu, ana hikma na ni muweza. La yasduru minhu illa kullu khairin wa ihsanin, linalotoka kwa Allah lolote basi litakuwa ni kheri na ni wema au ihsani tupu kwa viumbe wake, lilibadi, kwa viumbe wake. Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, kwani hujui ewe unayesemeshwa kwamba Allah ndiye mwenye mamlaka, amemiliki vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Kwa hiyo anatasarrafu kwenye ufalme wake anavyotaka.
Hujui wewe hivyo kwamba Allah yeye ndo mmiliki wa mbingu na ardhi na anaweza kufanya humo analolitaka? Alam ta'lam anna Allaha huwa al-maliku al-mutasarrifu fi shu'uni al-khalqi. Hujui kwani wewe hujui kwamba Allah ndiye mfalme anayetasarrafu katika ufalme wake kwa mambo yote yanayowahusu viumbe? Alam ta'lam anna Allaha huwa al-malik, hujui wewe kwamba Allah ndiye mfalme almutasarrifu fi shu'uni al-khalqi, yeye ndiye anayefanya tasarrufu, yani anaendesha mambo ya viumbe wake. Kwa hiyo madam anaendesha mambo ya viumbe wake, yahkumu bima shaa wa yaamuru bima shaa. Allah kwenye ufalme wake anaamua analolitaka na anaamrisha analolitaka, anahukumu anavyotaka, anaamuru anavyotaka. Kwa hiyo wewe muumini, elewa hivyo, watu wasije wakakuyumbisha wakasema maneno ya Qur'ani ni maneno ya mtu, kwa sababu yana ulalamishi, yana kigeugeu. Ni maneno ya Allah na huyu ni mjumbe wake, anamshushia tu. Wama lakum min duni llahi min waliyin wala nasir, na hamna nyinyi mtakapomwacha Allah, mkiuacha muongozo wa Allah, hamtopata nyinyi atakayeyatawala mambo yenu na akawanusuru kutokana na maamuzi ya Allah. Ma lakum waliyun yar'a shu'unakum, hamtompata yoyote mwingine mkimwacha Allah atakayeyatawalia mambo yenu na akakutengenezeni mambo yenu. Au nasirun, au hamtompata wa kuwanusuru nyinyi, yansurukum, atakayewanusuru na adhabu, ghairullah, asiyekuwa Allah Taala mtukufu. Fahuwa ni'ma nasir wal mu'in, Allah ndiye mwenye kunusuru bora kuliko wenye kunusuru wote, na Allah ndiye msaidizi bora kuliko wenye kutoa misaada wote. Am turiduna an tasalu rasulakum kama suila Musa min qablu, au na nyinyi wafuasi wa Muhammad waumini, turiduna an tasalu rasulakum, na nyinyi mnataka mumdai mtume wenu, kama suila Musa min qablu, madai kama aliyodaiwa Musa huko nyuma na watu wake. Na nyinyi mnataka mumdai mtume wenu madai kama ambayo alidaiwa Musa na watu wake. Maana yake bal turiduna ya maashara almu'minin, lakini inaashiria munataka nyinyi waumini, yani wafuasi wa Muhammad, mnataka na nyinyi antasalu nabiyakum, mumdai mtume wenu, kama saala qaumu Musa nabiyahum, kama watu wa Musa walivyomdai nabii wao. Na nyinyi waumini upekepeke wenu huu mnataka mumdai nabii wenu kama watu wa Musa walivyomdai nabii wao. Si hawa kila wanaloambiwa na Wayahudi na wao wanalivalia njuga. Waumini wakiambiwa hamuoni mtume wenu anageuza geuza maneno, mara kaamrisha, mara kakataza, mara leo kasema hili, kesho yake analirudi anasema jengine. Haya maneno anasema mwenyewe na wao yanawaingia kichwani, wanahoji vitu visivyostahiki kuhojiwa. Kwa hiyo Allah ambia, au na nyinyi ndo mnataka mumdai mtume wenu yale ambayo watu wa Musa walimdai mtume wao huko nyuma. Bal turiduna ya maashara almu'minin, inaonyesha lakini na nyinyi mnataka, waumini mnataka, antasalu nabiyakum, mumdai nabii wenu, kama suila Musa, kama alivyodaiwa Musa, bimaana kama saala qaumu Musa nabiyahum, kama watu wa Musa walivyomdai nabii wao, min qablu, huko nyuma kabla ya Muhammad. Wayakunu mithlakum kama alyahudi, wayakunu mathalukum kamathali lyahudi, mtakapofanya hivyo mfano wenu na nyinyi waumini utakuwa kama mfano wa Mayahudi. Alladhina, Mayahudi ambao ndo wafuasi wa Musa, qalu linabiyihim, walimuambia mtume wao, arina Allaha jahratan, hatukuamini Musa mpaka utuonyeshe na sisi Allah Uso kwa macho. Wewe unadai unaongea naye, anakupa maagizo, unatuletea sisi. Kwa nini usimwambie akaja akaongea jahara kwenye mkutano na sisi tukamuona, ili tuamini unachotuambia kuwa ni kweli? Kama kaweza kuonana na wewe, kuwasiliana na wewe, anashindwa vipi kuja kuwasiliana na sisi? Na nyinyi ndo mnataka mdai madai kama haya? Fatadhillu kama dhallu, mtakapofikia steji hii mkadai mambo ya ajabu ajabu, mtapotea na nyinyi kama walivyopotea wao. Na kwa maana hiyo, hii thamani ya dini yenu haitokuwa na manufaa kwenu, mtakuwa mmeshatoka kwenye uongofu. Waman yatabaddal al-kufra bil iman, nyinyi ni waumini sasa hivi, mmesomeshwa imani, mmebadilika, mmetoka kwenye visa, mmeletwa kwenye nuru, mmetoka kwenye ujahilia, sasa ni watu wenye ilmu. Lakini kwa udadisi wenu kama huu, mtakuja kupoteza thamani ya imani yenu, na kwa maana hiyo mtarudi kwenye ukafiri, mtakuwa makafiri. Waman yatabaddal al-kufra bil iman, na yoyote kati yenu atakayebadilisha sasa, akabadilika kutoka kwenye imani yake akenda akatafuta tena kuingia kwenye ukafiri, itakuwa akabadilisha. Keshapewa imani, akaona imani haina tija, akabadilishe sasa apate ukafiri, afanye ile biashara walioifanya watu wa kitabu, wakanunua upotofu kwa kuutupa uongofu, na wakanunua adhabu kwa kuipoteza na kuikataa fursa ya kuomba msamaha. Ishtarau dalalata bilhuda wal adhaba bilmaghfira, wameenda kununua upotofu kwa kuupoteza uongofu waliopewa. Ule uongofu wakaufanya ndo pesa za kwenda kununulia upotofu huko uliko. Biashara mbaya wamefanya, na walikuwa wana makosa, wamepewa wao njia ya kuomba msamaha ili wasamehewe. Kwa hiyo ile fursa ya kuomba msamaha wakaifanya ndo thamani, wakaitupa ili wanunue adhabu ambayo ilishaipushwa nao. Wenzenu walipewa nuru kama hii, mtume, kitabu, wakaona si vitu vyenye maana, wakavipoteza ili wapate dunia. Na nyinyi waumini mtakapofanya kosa hili yatawafika kama yaliyowafika wao. Waman yatabaddal al-kufra bil imani, eleweni enyi waumini, yoyote atakayefanya biashara hii akabadilisha kwa kupeleka ile imani yake mbali ili yeye apate kukaa na ukafiri, yani man yastabdil dalalata bilhuda, atakayebadilisha ili apewe upotofu kwa kuupoteza uongofu wake, wayakhudhu al-kufra, akachukua ukafiri badala al-iman, badala ya imani aliyopewa akaona imani haimfai aitupe ili apate ukafiri aishi duniani vizuri. Yoyote kati yenu waumini atakayefanya biashara hii, faqad dhalla sawaa sabili, mbele ya Allah anahesabika keshaikosea hiyo njia ya sawasawa. Dhalla sawaa sabili, hiyo njia ya sawa ya kumpeleka peponi keshaikosa tayari. Wewe umepewa imani, ndani ya imani ndo unatakiwa uishi. Ukaona imani si kitu, haina tija, mimi nitaitupilia mbali imani. Ukiitupilia mbali imani, nafasi yake inakuja kukaa kufuru. Wewe utaishi kafiri, na ukiishi hivyo kafiri, hata upate hiyo raha ya dunia ni ya muda mfupi, ya siku chache. Baada ya raha yako hiyo unakwenda kwenye shida ya milele. Ushakosea njia ya sawasawa na matokeo yako hayatakuwa mazuri. Kwa hiyo wanaambiwa waumini kama wameamini kweli, wathibiti kwenye imani, waishi maisha ya kiimani ili wapate saadatu daraini, wafanikiwe duniani na akhera. Watakapoona wao dunia tu inawatosha, basi akhera wanaipoteza. Njia ya sawa watakuwa wamekosea.
Waman yatabaddal al-kufra bil iman faqad dalla sawaa as-sabil, yoyote atakayefanya biashara hii akatupa imani yake ili awe kafiri, aishi kama kafiri, faqad dalla sawaa sabil, keshaikosea njia ya sawasawa. Faqad hada anil jada wa kharaja an sirati sawi, anakuwa akakosea, kesha kosa ile sawab, hakupatia kuishi kwenye njia ya sawasawa, na kwa maana hiyo atakuwa njia iliyonyooka kaipita mbali nayo, kapita kwenye njia isiyokuwa iliyonyooka. Njia ya sawasawa atakuwa kaikosea. Wadda kathirun min ahli alkitabi, alafu Allah akawapa waumini ambao ndo sisi angalizo. Hizi propaganda za watu wa dunia, wenyewe ndo hawa watu wanaopenda dunia. Wao dini wameikataa, wanaishi kwenye ukafiri, wanataka dunia yao iwanyokee. Pamoja na kwamba wao njia ya sawa ya haki ya dini wameikataa, lakini na nyinyi pia hawataki mufanikiwe. Hili mutanabahi waumini. Propaganda za watu waliomiliki dunia zina lengo za kukuharibieni nyinyi watu ambao mnajua thamani ya dini. Wadda kathiru min ahli alkitabi, wanapendelea, wanatamani wengi katika watu wa kitabu, watu wenye dini zinazonasibishwa na vitabu vilivyopita, watu wa Taurati na watu wa Injili, Wayahudi na Manasara. Nyinyi waumini tambueni kwamba watu wa kitabu wanatamani, yatamanna kathiru min alyahudi wan nasara, wanatamani wengi kati ya Mayahudi na Manasara wa Kristo. Wanakitamani kipi kwenu? Wanatamani wadda kathiru min ahli alkitabi, bimaana yatamanna kathiru min alyahudi wan nasara, wanatamani wengi katika Mayahudi na Manasara. Nini wanachokitamani? Lau yaruddunakum ba'da imanikum kuffara, wanatamani watakapoweza, na wanatafuta hiyo fursa waweze. Lengo lao kubwa, wanachokipenda zaidi, kama wao walivyoikataa dini, asitokee mtu yeyote duniani kuifuata dini ya haki. Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani lau nyote na nyinyi mkufuru kama wao walivyokufuru, ili muwe sawa sawa tu. Kwa hiyo ndio mnauziwa hizo ajenda, mnauziwa fikra mpya mpya za dunia, mnauziwa fursa za anasa, starehe, utajiri na mambo kama hayo, ustaarabu wa kisasa, muende na wakati, mfanane na dunia. Ni propaganda za watu waliotangulia, watu wa dunia ya kwanza. Kama nyinyi mnaambiwa mko dunia ya tatu. Wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Haja yao kubwa, jambo wanalolipendelea zaidi, ajenda yao ya kwanza, lau ikiwezekana, yaruddunakum, wakurejesheni, wakuritadisheni, min ba'di imanikum, baada ya hiyo hali ya kwamba nyinyi ni waumini na maisha yenu mnaishi kwa mujibu wa imani yenu. Wanataka, wanakaa, wanapanga, wana lengo, lau ikimkinika wakutoeni katika hiyo imani. Imani yenu ni tishio, imani yenu ni balaa kwao, imani yenu ni mkosi. Sasa wanatamani, sio kwamba wanatamani kwa kufikiri tu kitandani, yani wanapanga njama zinatendewa kazi. Lau kama ikimkinika kwa njama hizo, yarudunakum, wakuritadisheni, utabaki na jina lako Usmani, Abdurrahmani, Abdurrazaki, Lakini wewe unaishi kama Joni, kama Samueli, kama nani, kama nani. Hichi ndo wanachotaka. Lau yarudunakum, lau kama itamkinika, wakiweza wakurejesheni, wakuritadisheni, min ba'di imanikum, baada ya hiyo imani yenu ya dini, kufara, murudi kuwa makafiri, muishi katika maisha ya kumkana Allah, kwenda kinyume na dini, msijue hii thawabu na dhambi, msijue habari ya hapa kuna moto au pepo. Hizo fikra achaneni nazo. Tupewa fikra za maendeleo, miradi, maisha mazuri na nini, starehe. Wewe hata ukastarehe miaka 1000 hapa duniani itaisha. Ikishamaliza miaka yako ya starehe, unakokwenda balaa ya isiyokuwa na mwisho, balaa ya muda mrefu isiyokuwa na mwisho. Yaani maana yake law yarudunakum min ba'di imanikum kuffara, wanatamani lau yusayirunakum, lau kama wataweza wakubadilisheni kufara, kuwa makafiri, baada an amantum, baada ya kuwa mmeamini imani ya haki ya kwamba kuna Mungu anatufuatilia, anatuandikia tunachofanya, atatulipa. Haya muondokane nayo. Baada ya kuwa nyinyi ni waumini na mnaishi kwa mila ya imani yenu, wanatamani wakutoeni hapo, na nyinyi mnawasikiliza, mnawaitikia. Waislamu wa kuzaliwa, lakini mnaishi kama wanavyotaka wao muishi. Wakifanya miamala ya riba, mfanya nao pamoja. Wakistarehe sana, na nyinyi nyote mustarehe, japo starehe za haramu. Wakifanya hichi, na nyinyi mfanye. Hata lau anna ahaduhum jamaa imra'atahu bitariqi lafa'altumuhu, hata kama wao mmoja wao atafanya mapenzi na mkewe njiani, na nyinyi mtaona ndo ustaarabu, mtafanya. Waigeni tu, wafuateni tu mashetani wa kibinadamu hao. Sasa haitokuwa na maana ya imani yenu kama mnaishi kwenye mila yao. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Eleweni, hawaridhiki na nyinyi Mayahudi wala hawaridhiki na nyinyi Manasara mpaka muache imani yenu mufuate mila yao, mila, utamaduni, ustaarabu wao na nini. Mkiishi hivyo kama wao, hawana ugomvi, mnakuwa ni Waislamu wazuri. Lakini mkiishi kwa kufuata hii dhambi, hii thawabu, hili halitakiwi, hili linatakiwa, ni mtakuwa magaidi, watu hatari sana. Kwa hiyo waddu au wadda kathirun minhum, mawadda ni mapenzi yale ya ndani yaliyokuwa ya kiwango cha juu. Basi mapenzi yao ya juu ni kukufurisheni nyote. Wadda kathirun min ahli alkitabi, wanapendelea watu wa kitabu walio wengi ambao ndo wenye nguvu hapa duniani. Yatamanna kathirun min alyahudi wan nasara, wanatamani wengi walio wengi katika Mayahudi na Manasara, lau yarudunakum ba'da imanikum kuffara, wanatamani lau yusayirunakum kuffara ba'da an amantum, lau kama wakugeuzeni muwe makafiri baada ya kuamini kwenu, wakutoweni kwenye imani muwe makafiri. Wanapata faida gani? Wao dini washaikataa. Kwa nini wasiwaachie watu wakaishi kwenye dini? Sababu Allah akaisema, anasema hasadan min indi anfusihim, ni kwa sababu ya hasadi. Hasadi tunasema siku zote ni mtu kuwa anatamani neema iliyo kwa mwenziwe iondoke. Anaweza kuwa yeye ana nyumba 5 za ghorofa 6 6 au zaidi, lakini akamuona mwenzake kajenga nyumba ya chini tu nzuri nzuri hivi, sema nyumba ya nani?
Muondosheni hapa. Au hata kama hakusema muondosheni, atafanya anavyojua yeye. Huyu mnyonge mwenye nyumba ya chini tu asifanikiwe kuimaliza au kuikaa hiyo nyumba. Utakuja kuambiwa hapa mpishe mwekezaji, wewe ondoka. Hasadi tu. Wewe unalima, jasho linakutoka, unafyeka pori, unatengeneza shamba, likikubali mtu akiliona tu basi roho inamtoka. Shamba ya nani? Ilikuwaje akafanikiwa kiasi hichi? Sasa atafanya maarifa iharibike, hata kama yeye hakupata faida yote, lakini na huyo asipate. Hiyo ndo hasadi, kumvurugia mtu ambaye ana kitu, hata kama faida ya hicho kitu hukuipata wewe, lakini yeye akose. Sasa hawa watu wa kitabu wanajua thamani ya maisha ya baadaye, na wao wameipoteza kwa kuikataa haki. Dunia ndiyo washapata, iko mkononi mwao, lakini wanajua hawa wakiishika hii haki, kesho watakuwa watu bora waheshimiwa, kwa sababu wanajua kweli hiyo pepo iko, maisha ya milele hapo. Sasa sisi hapa muda wetu wa kustarehe utakuwa ushakwisha. Hawa ndo tuwaachie wakakae maisha ya fahari ya milele, na wao wakose kama kwenda pabaya, tuende sote. Ndio yule mtu alokuwa na hasadi anamchongea mwenzake serikalini kwa mfalme, lakini yule bwana anayechongewa anapendeza kwa mfalme. Kila anavyofanya mbinu kumchongea anakuta hajafanikiwa. Sasa mpaka mfalme akajua kwamba fulani anamhusudi fulani, akawaita siku moja, akawaita watu wake wa karibu, watu wakubwa wakubwa wenye dhamana, lakini hao wenye dhamana mmoja anamhusudi mwenziwe. Mfalme akasema, hebu tamanini kila mmoja anachokitaka nimpe. Kaambiwa yule hasidi na anayehusudiwa, tamanini kila mmoja anachokitaka nimpe, lakini natoa angalizo, wewe utakachotaka, anaambiwa hasidi yule, utakachotamani wewe, huyu mwenzio nitampa mara mbili. Hebu tamani wewe nini unataka kwenye ufalme wangu. Basi yule hasidi akafikiri, asema nikitaka nyumba mwenzangu atapewa mara mbili, kitaka dhahabu hapa mwenzangu anapewa mara mbili. Solution akaona, mimi naona mheshimiwa, nitoe jicho langu moja, ili likitolewa lake moja, huyu mwenzio yote mawili atolewe. Hivyo hikaya za wazee za zamani. Sasa hasidi ni mtu mbaya, hakutamani vya maana vyote. Sasa mimi naomba unitoe jicho moja, kama utakachonipa mimi huyu utampa mara mbili, mimi nitoe jicho moja, angalau nitakuwa kichongo, yeye awe kipofu kabisa. Sasa hawa mabwana wanajua thamani ya dini, wanajua kweli Mungu yupo, kweli kuna siku ya kiyama, kweli kuna maisha baada ya haya, lakini sisi maisha ya huko tushayakosa. Hawa jamaa wakishikilia hichi kitu, wao kesho watakuwa waheshimiwa, watapata hayo maisha mazuri. Kwa hiyo hapa haendi mtu peponi, sote tukose. Ndio vitimbi vyote unavyoviona hivi. Kwa yule anayetaka dini anakuwa anawekewa vikwazo, asende kwenye dini, na yeye awe muovu tu. Wanasemaje, kama mbwai na iwe mbwai mbwai. Sasa wanatamani lau wakurejesheni kutoka kwenye imani yenu mwe makafiri. Kwa nini? Watapata nini? Hakuna wanachokipata isipokuwa wanafanya hivyo hasadan min indi anfusihim, ni hasadi iliyomo kwenye nafsi zao. Hawataki mfanikiwe. Maana wewe utaishi mnyonge na maisha yako ya kinyonge, lakini unafanya kheri zako, unajitahidi kuepuka mabaya, unajitahidi kufanya mema. Anajua ukiondoka wewe katika hali hii unakwenda vizuri, na yeye hiyo nafasi ya kwenda huko vizuri keshaipoteza, anataka na wewe upoteze, muende pamoja atakapokwenda yeye. Hasada min indi anfusihim, ni hasadi iliyomo kwenye nafsi zao. Hasada minhum, wanafanya hivi kwa sababu ya hasadi yao tu.
Lakum, kukuhusuduni nyinyi. Hamalathum alaihi anfusuhum alkhabitha, hasadi hii imebebwa na nafsi zao mbaya, roho zao mbaya. Kwa hiyo kama wao wamekosa kwenda peponi kwa sababu ya kutokumwamini huyu mtume aliyetumwa wa mwisho, na kwa sababu ya kukikana kitabu halali cha Qur'ani, basi na nyinyi pia msifanikiwe kama wao walivyokosa, na nyinyi mkose. Kwa nini wanafanya hivyo? Hasadi iliyomo kwenye nafsi zao. Na hasadi hii imekujaje? Min ba'di ma tabayyana lahumul haqu, wamefanya hii hasadi baada ya kuwabainikia ukweli. Zamani walikuwa wanaambiwa mnakosea kwenye dini, lakini atakuja mtume atakayesawazisha makosa mlionayo, atakayemfuata akashirikiana naye akamuunga mkono, basi huyo atakuwa ni katika watu wema. Wanatakiwa na wao watu wa kitabu wamwamini Muhammad, ndipo watakapokwenda peponi. Sema sisi huyu hatumkubali, kama adhabu sawa, lakini huyu hatumkubali. Sasa wao wamemkataa, wanataka na mwingine yeyote asifanikiwe kumfuata, baada ya kuwabainikia ukweli kwamba huyu ndiye nabii wa kweli aliyetabiriwa kuwa atakuja akhiri zamani. Watakayemfuata huyu ndo wanakwenda kwenye haki, watakaomwasi huyu wamepotea. Basi na wao wakaona tusimruhusu yoyote kufanikiwa hapa. Min ba'di ma tabayyana lahumul haq, yani min ba'di ma dhahara lahum bil barahini satia, baada ya kuwadhihirikia ukweli wa dini ya huyu mtume wa mwisho kwa hoja zilizowazi na dalili za kutosheleza, anna dinahum huwa alhaq, kwamba waumini walomfuata mtume huyu dini yao ndiyo ya haki. Inna dina inda Allahi alislam waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Dini inayotambulika mbele ya Allah ukilinganisha dini zote zilizopo duniani ni dini ya Uislamu tu. Atakayejishikia dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu hatokubaliwa mbele ya Allah amali zake, na akhira atakuwa ni katika watu waliokula hasara. Sasa sisi tukawe tuliokula hasara, tuachie hawa wawe wamefanikiwa? Haiwezekani. Kwa hiyo vitimbi wanavyovifanya ni kwamba hata kama wao hawapati faida yoyote ya dunia yao, lengo lao na nyinyi msifanikiwe pia. Hasadi tu iliyomo katika nafsi zao, baada ya kujua kwamba nyinyi mko kwenye haki na wao hawataki nyinyi mfuate haki, ndo wanafanya hayo maharibiko, watawahusudi tu. Faafu wasfahu, basi hamjaambiwa muwafanyie vurugu, lakini mnatakiwa mtahadhari, mjue mbinu zao, wasije wakakukufurisheni wakakutoeni na nyinyi kwenye njia ya haki. Faafu, wapotezeni, wapuuzeni. Wasfahu, msiwajibu kwa sababu ya shari wanazozifanya, ili muishi salama. Wakifanya vitimbi, mnatakiwa nyinyi muwe werevu wa kuvitambua vile vitimbi vyao. Jiepusheni tu na matokeo mabaya ya vitimbi vyao, endeleeni na kufanya amali zenu za kheri. Hamjaambiwa mpigane nao vita wala nini, ila vitimbi huwa vinazaa mengine. Wakija na shari ya maneno, vita vya maneno, nyinyi mna hoja za kutosha, wajibuni kwa hoja, waonesheni dalili. Wakifanya vituko vya kitaalamu, na nyinyi mna elimu ya kutosha, jipangeni kutumia elimu mlionayo, mjibishane nao kitaalamu. Nadra ndio inatokezea wakafanya hujuma ya kutumia silaha, na wakifanya hivyo na nyinyi msiwe nyuma, jilindeni kwa kutumia silaha vile vile. Lakini hili linakuja mwisho, wanaanza hivi vidogo vidogo. Mmepewa mbinu na nyinyi ya kujua vitimbi vyao, jikingeni mapema na vitimbi vyao. Ndio ikaja faafu wasfahu, wachukulieni kwao, waacheni na dunia yao na starehe zao, lakini mjue njama na vitimbi wanavyofanya. Wasfahu, wapotezeni kama walivyo, msijibishane nao mpaka mkaingiana maungoni kwa vita. Yani Utrukuhum, waacheni kama walivyo. Waaridu anhum, waepukeni, kaeni nao mbali, waacheni wafanye ya kwao na nyinyi fanyeni ya kwenu kama mlivyoagizwa na dini yenu. Wao hawaitaki dini, nyinyi ndio mnaitaka dini, kaeni kwenye dini yenu muilinde. Hawa achaneni nao. Fala tuakhidhuhum, musiingiane nao maungoni, msikubali kuchokozeka wakiwachokoza. Waacheni wafanye yao na nyinyi fanyeni yenu kikwenu, kivyenu huku kwenu. Hata yati Allahu biamrihi, mpaka Allah atakapoleta jambo lake. Hii hata yati Allahu biamrihi ina maana mbili. Maana ya kwanza ni kwamba imeshuka hii aya Madina. Wakati huo bado Uislamu haukuwa na nguvu kubwa duniani na ulikuwa umeandamwa na shari na vitimbi vya hawa watu. Kwa hiyo maana ya hata yati Allahu biamri ni kwamba Allah ameahidi kumwahidi mtume wake na wale wanaomuunga mkono kwamba atawanusuru na dini yao siku moja itashinda. Kwa hiyo amri ya Allah moja ni kuja hiyo nasr. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Itakapokuja nusra ya Allah na ufunguzi wa miji, haswa mji wa Maka, hapo Uislamu sasa hivi utakuwa una nguvu. Wa ra'aita an-nasa, utawaona watu, yadkhuluna fi dinillahi afwaja, wenyewe sasa kwa makabila makabila, kwa nchi nchi, wanaingia kwenye dini ya Allah makundi kwa makundi. Hapo ujue kazi ya Allah imefanikiwa na jukumu la mtume litakuwa limefikia mwisho. Lakini hata yati Allahu biamri, maana ya pili kwa sisi ambazo hatutegemei tena kwa sasa kwamba labda Uislamu utakuja juu uwe na nguvu wakati wetu sisi. Anaambiwa kila mtu mmoja mmoja ajue tu ana maadui wanamfanyia hila na vitimbi, ashikilie imani yake mpaka Allah atakapoleta amri yake, mpaka mwisho wa umri wako. Ubaki kwenye dini yako mpaka dakika zako za mwisho, usije ukatoka. Sawa sawa na ile kauli ya Allah aliyosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah mwisho wa uwezo wenu, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msijekubali kufikwa na mauti nje ya Uislamu. Msije mkakubali kufikwa na mauti nje ya mila ya Uislamu, ila mauti wakati wote yakikufikeni muwe yamekukuteni kwenye Uislamu wenu. Ndo maana yake. Wewe Muislamu, shekhe, unasali, unafunga miezi mitukufu kama hii, unajitahidi ibada, lakini unakuja kufanya tukio halafu mauti yanakufika kwenye tukio, unakufa nje ya mila ya Uislamu. Yani umepata hasara duniani na akhera. Khasira dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusranul mubin. Unakuja kufanya jambo unakufa kwenye mila ya Kiyahudi, au unakuja kufanya jambo unakufa kwenye mila ya Kinasara, au unakufa pagani. Imani yako umeipoteza, imevuka. Sasa utahadhari na hayo. Ile wala tamutunna ila wa antum muslimun, maana umaintain Uislamu wako wakati wowote, mazingira yoyote. Huna taarifa saa ngapi, lini, wakati gani mauti yatakukuta, na unajua wakati wote hilo swala linaweza likakutokezea. Kwa hiyo Uislamu wako ni kitu muhimu, uutunze wakati wowote mauti yakija yakukute kwenye Uislamu wako. Umefahamiana? Kwa hiyo wachukulieni hawa watu, vipuuzeni vitimbi vyao na mubakie na imani yenu mpaka Allah atakapokuja na jambo lake, mpaka saa yako ya mwisho ya uhai, mauti yakikufika, au Allah akileta jingine. Kwa wakati huo walikuwa wanasubiri kilichoahidiwa kwa mtume kwamba Uislamu utashinda na utaongoza. Yani hata ya'dhana Allahu lakum biqitalihim, kwa sasa wavumilieni, waliambiwa wale wakati huo aya zinashuka.
Wavumilieni, msichokozeke nao mpaka Allah atakapoleta amri yake. Hata yaati Allahu biamrihi, yani hata yaadhana Allahu lakum biqitalihim. Kwa sasa subirini, wavumilieni, wana vitimbi vingi mpaka Allah atakapokuja kuamrisheni sasa piganeni nao wale wa kwanza. Na hapo watakapoamrishwa sasa hivi umefika wakati piganeni nao, ndipo ufumbuzi utakapopatikana na watu watakapokoma au watakapopumzika na vitimbi vyao. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aya ikamalizia kusema hilo kwa Allah ni dogo, kwa sababu Allah anaweza kila kitu. Wana vitimbi vikubwa vya kitaalamu, lakini subirini mpaka Allah atakapoleta jambo lake, kwa sababu Allah anaweza kila kitu. Inna Allaha qadirun ala kulli shay, Allah ni muweza juu ya kila kitu. Fayantakimu minhum idha hana al-awan, wana vitimbi vingi wanakufanyieni sasa hivi, lakini atakuja kukupeni fursa ya kulipiza kisasi wakati muwafaka utakapofika. Atakuja kukupeni fursa nyinyi waumini, wanaambiwa wale waliokuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati muwafaka ukifika, Allah atakuja kupeni fursa ya kulipiza kwao kisasi kwa yale mabaya waliokufanyieni. Wa aqimu salata wa atu zakata, kwa sasa dumisheni sala zenu na mkusanye vizuri zaka, mfanye amali ya zaka. Iqamatu sala ni kuisali sala ipasavyo kwa kukamilika nguzo na sharti zake, kwa ajili ya kumwadhimisha Allah na kuthibitisha nyoyo za waumini kwenye mahusiano ya kudumu baina yao na muumba wao. Ndo swala kazi yake. Wa atu zakata, na mtoe zaka. Zaka ni amali ya kimali, ni ibada ya mali. Kwa hiyo watu wajitahidi kufanya kazi za halali, halafu pato lao wanalolipata wamepewa maagizo, vipi wachume, vipi wamiliki na vipi watumie. Lakini baada ya hicho watakachokimiliki, kuna agizo la kwamba kuna fungu maalum litolewe. Kwa hiyo lisimamiwe vizuri kama sharia ilivyotaka, lisimamiwe vizuri zoezi la kuchukua kiasi fulani cha kipato kilicho kwenye mifuko ya watu wenye kingi, na baada ya kukusanywa wazingatiwe watu ambao wana kiwango kidogo cha pato, masikini na mafukara. Zaka hii ikizungushwa katika jamii, wasiokuwa nacho wakawezeshwa, na wao watakuwa nacho, watazalisha, watafikia na wao uwezo wa kutoa. Kwa hiyo kila siku masikini wanazaliwa na wengine wanakufa. Zoezi hili, amali hii, kazi yake ni kuweka ile ustawi wa watu sawa, ustawi wa watu sawa. Kwa hiyo ikisimamishwa swala, zimetekelezwa haki za Allah na viumbe wake, na ikitolewa zaka, zimetekelezwa haki za binadamu wenyewe kwa wenyewe. Matatizo ya kimaisha yote yanakuwa solved, watu wote wanaishi vizuri, wanakula chakula kizuri, wanavaa vizuri, wanakaa pazuri. Kwa hiyo kwa sasa msijibishane nao hawa watu wachokozi, lakini simamisheni swala na mtoe zaka, yani hafidhu ala amuda ili Islam, zihifadhini kwa kuzitendea kazi hizi nguzo mbili za Uislamu. Wahuma, na nguzo zenyewe mbili zilizotajwa hapa, as-salatu waz-zakatu, ni sala na zaka. Watakharabu ilaihi bil ibadati, jikurubisheni kwake Allah kwa kufanya ibada sana. Albadaniya, ibada za mwili ndo hiyo sala. Walmaliya, na ibada ya mali ambayo ndo zaka. Mnachokozwa, mna maadui, lakini waambia kwa sasa faafu wasfaha, achaneni nao, msiwajibu mpaka Allah atakapoleta amri yake. Cha kufanya sasa, jikiteni katika kutekeleza ibada ya sala na ibada ya zaka.
Hafidhu ala amudai lislam, zitekelezeni ipasavyo hizi nguzo mbili za Uislamu. Wahuma, nazo, as-salatu waz-zakatu, ni sala na zaka. Wataqarrabu ilaihi bilibadati, jikurubisheni kwake Allah kwa kufanya ibada, yani bilibadati albadaniya walmaliya, jikurubisheni sasa kwa Allah kwa kufanya ibada. Hii moja inafanywa na mwili na ibada moja inafanywa kwa mali. Ibada ya mwili kwa hapo ni hiyo sala, mwili wako una exercise ibada hiyo, na ibada ya mali ni hiyo zaka. Unahangaika kufanya biashara, uchumi wa halali, alafu unatoa zaka ndani ya uchumi wako. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi, na chochote mtakachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu cha kheri, yani kheri yoyote mtakayoitanguliza kwa sasa, tajiduhu inda Allah, hamjapoteza, mtaikuta tu kheri hiyo kwa Allah. Inauma kufanya kazi weye kumiliki, alafu ukaambiwa utoe, naona kama unapoteza. Lakini imani mtu akishakuwa nayo haoni kama anapoteza, anaona anawekeza, kwa sababu anachokifanya, anachokitoa leo ndo anakiwekeza, atakikuta anakokwenda. Hukutoa hukuti kitu isipokuwa adhabu. Wama tuqaddimu li anfusikum, Allah anawabembeleza kwa kuambia wasione wanapoteza. Chochote mnachozitangulizia nafsi zenu, min khairin, katika hizi kheri mnazofanya hapa duniani, hamjapoteza. Tajiduhu inda Allah, chochote kile kiwe kikubwa kidogo, mtakikuta tu kwa Allah kipo. Allah hapotezi chochote katika ujira wa amali za waja wake. Yani ma tataqarrabu ila Allahi min salatin au sadaqatin au amalin salihin, amali yoyote mtakayoifanya kujikurubisha hii kwayo kwa Allah. Ma tataqarrabu ila Allahi, amali yoyote mtakayoifanya ambayo kwayo mnajikurubisha kwa Allah, min salatin, iwe ni sala au sadaqatin, au mmetoa sadaka, mradi vile ukitoa una imani tu unafanya nini? Maana ndo tuambia innamal a'malu binniyati. Ukitaka kufunga kesho unakesha na nia, kesho ninafunga kwa ajili ya Allah. Ukitaka kula unaambiwa uwe na nia nzuri, unaanza na bismillahi, alafu unatia nia njema kwamba chakula hiki kinipe nguvu nifanye amali za kheri. Ukitaka kufanya safari basi unatia nia yako iwe ya kheri, Allah itakabali. Chochote kile chema, nia ndo inayoongoza. Amali za watu zinalipwa kwa mujibu wa nia zao. Kwa hiyo unatoa sadaka pia nia yako, unfiquhu fi sabilillah, ninakitoa hichi ninachokitoa kwa kutaka ridhaa ya Allah, kwa ajili ya dini ya Allah, basi utapata. Kishafika hicho ushakiwekeza. Sasa chochote mtachojikurubisha nacho kwa Allah, min salatin, kuanzia sala, au sadaqatin, au sadaka umetoa, au amalin salihin, au amali njema yoyote ile uliyoifanya, fardan kana au tatawuan, iwe ni ya faradhi au iwe ya sunna, chochote utakachokifanya, tajidu thawabahu inda Allah, thawabu yake utaikuta tu kwa Allah. Kama ulikifanya kwa ajili ya Allah, umekiwekeza hapo, hakipotei, utakikuta. Lakini kama hutoi kwa ajili ya Allah, unatoa alafu roho umekunja kama umekula limau, umebatilisha sadaka yako. Watu wanahimiza sadaka na wewe ndo upo, kwa sababu nisipotoa hapa wataniona vibaya tu, lakini sasa hiyo roho yako ikinyonga, wewe sadaka yako umeibatilisha mwenyewe. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe thawabu ya sadaka zenu kwa masimbulizi na udhia. Kwa hiyo ukifanya amali uifanye kwa nia safi, na Allah ajue umefanya kwa nia safi, ataichukua amali yako aihifadhi, kesho anakuonyesha malipo yake. Sharti huo umefanya kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya jambo jingine. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah kwa munayoyafanya ni mwenye kuona. Allah anaona munayoyafanya. Mkifanya kwa ajili yake anajua, Na msipofanya kwa ajili yake anajua. Kwa hiyo mtakachokifanya kwa ajili yake chochote hakipotezi, mtakikuta tu mbele yake. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah anaona mnayoyafanya sasa. Yaani maana yake kuona kwenyewe, raqibun alaikum, anakufuatilieni, anahifadhi mnayoyafanya. Muttali'un ala amalikum, amali zenu anaziona vile mkifanya. Fayujazikum alaiha, basi atakulipeni kwa sababu ya mlichofanya au kwa mujibu wa ufanyaji wenu. Yaumaddin, siku ya malipo. Anaona bimaana kahifadhi na atalipa, hapotezi. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Allah hapotezi malipo ya watu waliofanya vizuri, wamefanya amali zao vizuri, hawapotezei amali zao. Nyingine zitapotea, hawakufanya vizuri. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, Allah hapotezi ujira wa mtu aliyefanya vizuri amali yake, kaifanya ya kiwango, ina address, ina anwani, kaifikisha kwa Allah moja kwa moja. Allah imemfika, kaihifadhi, kaidhaminia malipo, haipotezi. Kama hukuiaddress kwake haiwezi kufika kwa Allah, na kama haikufika kwa Allah hakulipi. Tulimeingia neno ihsani, man ahsana amala, muhsinin, ajra almuhsinin. Ukifanya kazi yako iwe nzuri, ikiwa nzuri itapendeza na itahifadhiwa mahala pazuri, na utakuja kukuta malipo mazuri. Kazi yako ukiifanya mbovu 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 mbaya, unajiharibia mwenyewe. Kwa leo naona tuweke hapo. Ma nansakh min ayatin, tunachokifuta katika aya, hukumu ya aya, au nunsiha, au tunachokusahaulisha, naati bikhairin minha au mithliha, tunakuletea bora kuliko hicho tulichoondosha, au tutaleta kama hicho. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, kwani hujui kwamba Allah anaweza kila kitu? Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi, kwani hujui kwamba Allah ni wake ufalme wa mbinguni na ardhini? Wama lakum min duni llahi min waliyin wala nasir, nyinyi mkimwacha Allah hamumpati mtawaliaji wa mambo yenu mwingine, wala hamumpati wa kuwanusuru na adhabu ya Allah atakapoamua kuwaadhibu. Am turiduna an tasalu rasulakum, au na nyewe waumini mnataka mmuhoji mumdai mtume wenu, kama suila Musa min qablu, madai kama aliyodaiwa Musa huko nyuma. Nataka mumshartishe mtume wenu afanye mambo ya maajabu ajabu ndo mumkubali, kama watu wa Musa walivyomwambia mtume wao, hatukuamini mpaka nasie utuonyeshe Allah aje atuhutubie. Nataka mpaka mfanyiwe makubwa ndo muamini huyu mtume. Waman yatabaddal al-kufra bil imani, atakayebadilisha akautafuta ukafiri badala ya kupoteza, baada ya kupoteza imani yake, faqad dhalla sawaa sabili, huyo atakuwa keshaikosea njia ya sawa sawa. Wadda kathirun min ahli alkitabi, wanatamani wengi katika watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, bimaana wanafanya juhudi ya nguvu. Lau yarudunakum min ba'di imanikum kuffara, ikimkinika wakurejesheni muwe makafiri baada ya imani yenu, muachane na Uislamu muwe kama wao. Hasadan min indi anfusihim, wanafanya hivi kwa hasadi iliyomo kwenye nafsi zao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqu, baada ya kuwabainikia kwamba nyinyi mko kwenye haki, wao wameikataa. Wao kuja huku kwenye haki hawataki, na hawataki nyinyi mbakie kwenye haki. Fa'fu wasfahu, watupilieni mbali fikra zao, musiwaingie maungoni, achaneni nao. Hata yaati Allahu biamrihi, mpaka Allah atakapoleta amri yake. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah anaweza kila kitu. Wa aqimu salata wa atu zakata, Simamisheni sala na mtoe zaka. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, kheri yoyote mtayoitangulizia nafsi zenu, tajiduhu inda Allahi, mtaikuta malipo yake kwa Allah. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah kwa mnayoyafanya anaona. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif. Wa 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.